Wamefariki na wengine sita kujeruhiwa kwenye ajali iliyotokea barabara ya Sotik kuelekea Keroka. Ajali hiyo ilihusisha gari aina ya Nissan lililopoteza mwelekeo kabla ya kugonga nyumba moja ya makazi katika kijiji cha Rianyandoro, eneo la Metamaywa, kaunti ya Nyamira.
Jumamosi asubuhi gari aina ya Nissan lilipoteza mwelekeo na kugonga jengo moja la makazi kwenye barabara ya Sotik Keroka. Kulingana na walioshuhudia tukio, dereva wa gari hilo alikuwa mlevi na alikuwa akiendesha gari hilo kwa kasi. Dereva huyo anasemekana kutumia ujanja kupita kwenye vizuizi vya polisi vilivyoweka kwenye barabara hiyo kutekeleza masharti ya kafyu.
Driver alikuwa amelewa, aka lose control. The driver aliescape na dirisha akatoroka. Then driver mwenye alikuwa anasaidiana na yeye alikufa on the spot.
Kutoka nje nikapata Nissan imeanguka hapa nje. Wakati Nissan imeanguka hapa nje, kushtukia sikujua ni Nissan gani, nikashtukia mama mwenye alikuwa anakaa kwangu ananiambia nimuokoe. Nikashtuka, nikaanza kupiga nduru kwa sababu singeweza kumwokoa. Alikuwa amefinyiliwa na matofali pale na mabati na milango zote zikampeleka pale. Ndio nilipiga nduru, watu wakakuja wakachukua wakamtoa hapo ndani.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo Masaba Kaskazini Robert Ndamburi ametoa wito kwa wanaosafiri kuzingatia muda wa kafyu ili wasijipate pabaya kisheria.
Tunaomba madereva, kama si masaa ya kafyu imekushika, inakuwa ni vyema mpumzike mahali kafyu imewashikia, hasa hizi kaunti zimefungwa kwa sababu kila mahali kuna road blocks na watashikwa.
Wahudumu wa magari 11 waliopatikana nje ya nyakati za kafyu wamekamatwa katika eneo hilo. Patronila Goren, Runinga ya TV47.